Nyama ni mwingi.
Mambo mazuri Bongo5, Bongo5.
Okay, bango ni zito sana Issa, kwa sababu kila kukicha jina lako linazidi kuwa kubwa, namba ya watu inazidi kuongezeka.
Bongo5 Ah.
Hatujajua siri ni nini hii?
Hivi jina linazidi kuwa kubwa eh?
Yes, yeah.
Unajua mtu unakuwa hujijui. Kwa hiyo kama unaniletea hizo habari ni kwangu ni nzuri sana.
Okay.
Lakini ukiwa watu wanakukubali, wanakufuatilia, wanakufanya ujue kuna kitu unakifanya kimewapendeza zaidi.
Okay.
Kwa mimi sina zaidi ya kusemaga, siku zote nasemaga nawashukuru sana. Wao ni watu muhimu sana. Yaani naonaga hata kusema asante kama vile haitoshi. Unajua mimi ni mfanyabiashara. Ukiona mfanyabiashara unapata fan base ya watu ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Kwanza inakusaidia kibiashara wewe, lakini sio tu kibiashara, inakufanya watu wakuamini.
Okay.
Umeelewa?
Yes.
Sasa niuliza ni kwa sababu gani? Mimi nadhani ni muda tu Mwenyezi Mungu ameamua, amekadiria. Mungu anasema anatoa bila hesabu.
Okay. Vizuri sana Issa. Wengi wamekuwa wakitoa comment sana hususan katika sauti yako, the way unavyozungumza. Comment nyingi sana hususan kwa kina dada. Ah, jamaa anajua kuona muuza magari mwenye sauti nzuri kama hii, ana busara huyu jamaa na upole. Wewe unahisi labda unaona nini zaidi? Aidha ni muonekano wako huu, mustache na nini?
Hii sasa itakuwa ni ya kwako, mimi sija kuona. Hii itakuwa ya kwako Bongo5, lakini mimi sija kusikia hiyo kitu.
Okay.
Lakini unajua mimi Muislamu bwana, Waislamu sisi tumebarikiwa sauti shekhe kwa ajili ya kuleta mambo mazuri ya kwenye Qur'an na nini na nini.
Okay.
Lakini mwisho wa siku mimi naongea kawaida tu.
Okay.
Labda tu sasa unajua unaweza kukaa huko kawaida lakini watu ndio wanaona tofauti.
Okay.
Kwa lakini mimi naona niko kawaida tu.
Okay. Mwaka huu umekuwa ni mwaka wa baraka sana kwako, kwa sababu pia tuliona the way ambavyo ulifululiza kufanya baadhi ya matukio ikiwemo siku ya kuzaliwa ulifanya katika yachi, kwenye moja ya yachi kule kuko Slipway, na tuliweza kushiriki pia. Lakini pia kuna ile siku ulitoa baadhi ya watu wako wa karibu ikiwemo marafiki zako, lakini pia na wadau wako muhimu, ukaenda pale, ilikuwa ni maeneo hayo hayo ya Slipway, watu wakakaa, wakazungumza, lakini pia wakafanya pati kubwa. Hii labda unaweza kutuambia ilileta matunda gani baada ya pale?
Unajua siku zote mimi huwaga napenda kufanya kitu ambacho kitakuwa ni kufurahisha kwangu mimi. Mimi napenda nifurahi, umeelewa eh? Lakini sio tu kufurahi, niwafikie na jamii, nirudishe shukrani wale washikaji zetu ambao wanatusupport, wanatuunga mkono, wanatumia mabando yao, wanatumia nini. Kwa hiyo ukitumia muda fulani hivi ukichukua kuwaweka, ukiwa karibu na wewe wanaona da hii sana ajali, umeelewa eh?
Okay.
Kwa hiyo mwaka huu nilifanya project zangu kama mbili tatu, lakini kubwa ilikuwa ya birthday. Birthday sio kitu kibaya. Unajua mtu unakuwa una mwaka mzima unafanya kazi. Mwenyezi Mungu amekujalia afya njema. Ukiangalia unajua marafiki zako wengi wanakuwa wanaumwa, wengine maradhi yamewafika, wengine wanapata matatizo mengi, lakini Mwenyezi Mungu anakuacha mpaka mwaka mzima, hauna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufanya kitu kile ambacho unaona ambacho kitafanya moyo wako furahi, lakini kiwe tu kisiwe kinyume na mafundisho yetu ya dini.
Okay. Okay. Hapo hapo Issa, huenda ikawa ni funzo sana hususan kwa matajiri wa Kitanzania ambao wanajihusisha na biashara kubwa kubwa kama hizi. Lakini pia katika exclusive ambayo tuliona amefanyiwa tajiri Lugumi, alieleza kwamba yeye anachukulia negative hususan kwa marafiki, kwa sababu akasema kwamba baadhi ya marafiki ni wanafiki. Labda mpaka hapa sasa Issa, hakuna changamoto yoyote labda watu wako karibu ambao labda umewakutanisha mkafanya sherehe na nini wakakugeuka, aidha kufanya fitina za hapa na pale, unafiki wa hapa na pale?
Mimi sijawahi kukutana na changamoto ya kawaida kwa sababu unajua unafiki upo, ndio maana hata kwenye Qur'an umekatazwa, umeambiwa wale wao wanafiki, yani kwenye Qur'an umeambiwa wailul likulli humazatin lumaza, yani hiyo aya inazungumza watu wanafiki, umeelewa? Kwa kwamba mtu usiwe Mungu msengenyaji, yani umeelewa? Kwa hiyo hapo ukimaanisha sasa kwamba huwezi kukosa watu ambao wenye kuwa na tabia hiyo, lakini mwisho wa siku wewe una focus kwenye mambo yako na maisha yanaendelea tu.
Unahisi kwa nini ilifikia stage ya kusema kwamba hataki kuamini watu kwamba kuna unafiki? Labda pengine labda katika manufaa ambayo mlionao mpaka sasa, hivi viwango vya fedha kama hivi mlivyotoa ajira kwa vijana, labda kuwa karibu na watu ndio huenda inaweza ikapunguza hili
Hapana.
ukaanguka au ukashindwa kufikia malengo ambayo umepanga.
Hapana, kwa sababu mwisho wa siku watu nao ni wana sehemu yao. Na watu unajua ni sehemu kubwa sana ya kukufanya wewe upige hatua, kwa sababu watakuombea dua, lakini ukiacha kuombewa dua watakufanya uwafikie watu wengine, kwa sababu wewe mtu akikusoma vizuri wewe, yani mfano kama mimi mtu yuko mkoani na kusema Tambuu bwana anafanya kitu kizuri sana, umeelewa? Yule mwingine analibeba, kwa hiyo wanakuwa kama mabalozi wanakutangazia wewe biashara yako na jina. Kwa mimi kwa upande wangu ukiniuliza watu, mimi nahitaji watu kuliko chochote.
Okay. Okay.
Yeah.
Unahitaji watu kuliko?
Kuliko chochote.
Okay.
Yeah.
Tambuu, bado tuko katika mwaka huu wa Disemba, yani tuseme ni mwaka 2024 lakini ni mwezi wa Disemba na unakwenda kuisha sasa. Labda kuanzia Januari mpaka sasa hivi, labda kuna changamoto zozote Tambuu umepitia ukasema bana, changamoto hizi na hizi nilizozipitia kwa vijana ambao wanatazama labda kwa mwakani, au kuna sababu The way watu wengi waliokuwa wakiuza magari hapo nyuma walikuwa hawana muonekano kama huu wa kwako, lakini sasa hivi unaonekana ni mtu ambaye umedevelop kwamba unauza magari na nini, una yadi kubwa kama hii, lakini pia ni mtu wa mitandao, unakuwa ni mtu wa kutoa maneno fulani fulani wakati yako na Doto, yani imekuwa kama ni burudani fulani hivi, na umekuwa na wafuasi wengi kupitia hivi, lakini mtu akiangalia wanasikia huyu jamaa anauza magari. Labda wewe wito wako ni upi sasa kwa vijana mpaka sasa?
Tufanye tu kazi, unajua mwisho wa siku tunataka tufanye kazi, yale ambayo tunaamini kwenye moyo wetu tuweze kufanikiwa. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, tufanye kazi kwa bidii, tuheshimiane, tuhurumiane, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki.
Okay.
Sisi tunaweza kuwa tunatafuta sana, lakini bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu hauwezi kufanikiwa.
Okay.
Lakini la mwisho tuwe tu tufanye kazi kwa kupendana, hasa watu wa magari. Unajua tunategemeana sana watu wa magari.
Okay.
Tunategemeana sana watu wa magari. Si biashara yetu ya magari tunategemeana, unategemeana na mshikaji wako mwingine, unategemeana na mshikaji wako mwingine, unategemeana na mshikaji wako mwingine. Mwisho wa siku mkitengeneza bondi mnapata kitu kimoja.
Okay.
Na
Huenda huu ukawa ni mwaka fulani mzuri kwako kwa sababu the way ambavyo ulivyoanza na Doto na mlivyo sasa, kuna impact imeongezeka. Kuna ambao wanadai kwamba Doto mpaka inafikia sasa labda anaaminiwa kwa sababu ya Tambuu kuwa mstaarabu, the way Tambuu anavyozungumza, mali alizonazo, ukaribu wake, unamfanya hata watu wengi wanamwamini Doto na kumpa ubalozi kupitia wewe. Labda kuna manufaa yote unapata kupitia Doto?
Manufaa si ndo haya Doto anapata. Mimi napenda Doto afanikiwe. Mimi manufaa yangu nauza gari. Kwa hiyo ukiniuliza manufaa, hiyo ni nafasi yake ya Doto.
Okay.
Mimi sidhani kama itakuwa inanihusu mimi. Yeye ndo influencer, anafanya kazi ya matangazo, anafanya nini.
Okay.
Sasa mimi nichukue manufaa kwa ajili ya nini? Mimi ni kitu ambacho hakinihusu.
Okay.
Mimi nitabaki kwenye magari, mimi washikaji zangu wa magari kuja kunisupport. Nitafanya biashara, nitapata profit. Hiyo ni sehemu yangu pia.
Okay.
Unaelewa?
So
Kwa hiyo Doto apambane matangazo yake ayapate. Kwa hiyo nami namwombea kwa Mwenyezi Mungu yaje mengi mengi sana. Ma endorsement yapate mengi zaidi zaidi na fedha zipatikane kwa wingi zaidi. Yeah.
Okay. Wengi wanasema Tambuu ni mpole, ni mstaarabu, ana dini sana, ni mtu ambaye ni wa kusamea haraka. Mpaka sasa hivi hakuna namna yoyote ambayo Doto ashakukupa karaha, labda kukufanya labda ukakosa amani na raha na nini. Hebu tuambie.
Amna. Unajua afu mimi nashindwa kuelewa. Unajua Doto mimi ndo nimemleta. Naambia kila siku lazima mnajua. Mimi ndo Doto nimemleta, nimewatambulisha kwa umma. Kwa mimi Doto nampenda kutoka zamani. Mimi Doto nimeweza kumjua 2010 na 2018 na 19 huko. Na umeelewa eh? Yaani yale maneno yake yalikuwa yananivutia sana. Mimi napenda kufurahi. Mimi automatic napenda kufurahi. Kwa hiyo ukinifanyia jambo la kufurahi mimi napenda. Na ukiangalia post zangu nacheka napenda. Kwa hiyo bwana yule bwana alikuwa akinikuta sehemu moja anavyonitania mimi nafurahi sana. Wewe sasa ndo tajiri. Yaani kipindi sasa hamumjui nyinyi. Yaani labda watoto wa Kinondoni ndo wanamjua.
Wakakujua wewe. Unamjua Doto.
Unajua Doto ameweza kujulikana Kinondoni. Kwa hiyo yale maneno mimi nikawa napenda sana na yapandisha kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, nikawa napandisha sana. Sasa watu wakawa wanajiuliza, huyu ni nani Doto? Doto ni nani? Yaani wewe ile. Yaani kwa alipata mapokezi makubwa sana sana. Mpaka baadaye akaja akafungua akaunti ya Instagram, lakini mwisho wa siku amekuwa mtu mkubwa sana. Na hiyo ndo maana ya kitu, ukitengeneza kitu kinatakiwa kikubwa sana sana.
Okay.
Kwa hiyo hamna kitu anachofanya Doto mimi atani news.
Okay. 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 So maneno yamekuwa ni mengi sana Issa, kwa sababu issue ni kubwa na mpaka sasa hivi dodoso na tetesi ni kwamba labda mpaka sasa hivi Issa, Doto hajai labda ukamsikia labda amekusnitch mahali, kukuongelea vibaya mahali, kwa sababu pengine yanakuwa anasemwa kwenye mitandao hususan na yeye, lakini watu wanasema ah, wale mbona ni marafiki na nini, hamna siku Doto hajafika kwa Issa na vitu kama hivyo, labda hajai kukusnitch labda ukaumia.
Hakuna. Hawezi. Hawezi. Doto hawezi, ni mtu ambaye ananiheshimu, ananirespect, afu tunafanya kazi kwa upendo na amani. Umeelewa? Kwa hiyo mambo mengine wakati tunataka tu mtu achangamke, tuchangamshe mitandao ya kijamii nini na nini.
Okay.
Yeah.
So Issa, mambo ni mengi na mwezi unakwenda kuisha huu, labda ofa zimekaa vipi sasa katika upande wa magari, kwa sababu hususan kwa watu kaskazini wanapenda magari ya juu.
Ndio mwezi wao.
Labda una nini cha kuambia Watanzania hapa sasa, na waelezee bana gari gani ni nzuri za kuchukua, kwa sababu siku ndo zimeyoyoma sasa.
Kwanza mimi nawakaribisha sana. Na najua kipindi cha sikukuu, mwisho wa mwaka, kila mtu anakuwa anahitaji usafiri. Familia zinahitaji usafiri kwa ajili ya sikukuu, zinahitaji kwa ajili ya mapumziko ya za shule watoto. Kwa hiyo kunakuwa kuna mahitaji makubwa sana ya gari. Na mimi nawakaribisha, nimeleta mastoko mengi ukiangalia hapa na kila gari za kila aina.
Okay.
Lakini bei zangu mimi unajua ni zile ambazo bei huwezi kupata kwa muuzaji mwingine wa Tanzania.
Okay.
Yaani bei yangu mimi kwenye gari hauwezi kukuta kwa muuzaji mwingine yeyote. Umeelewa? Yote ni kufanya kwamba kila mtu hawezi kumiliki gari. Kama tunavyojua, unajua uchumi wetu, hali zetu za Watanzania wale za hali ya chini sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sisi tumefanya kila mtu aweze kumiliki gari kwa kuweka bei ambayo ni rafiki, bei ambayo kila mtu ataiweza. Lakini ukiachana na bei tu, tumekuwa yani unajua sisi hatufanyi tu biashara, tunatoa kama huduma. Wewe unatupa pesa, sisi tunakupa Gari. Umeelewa? Lakini kwa bei ndogo sana sana. Hii yote ni kutaka kila mtu apate gari kwa bei ambayo haitomuumiza. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana Tambuu Motors mwezi wa 12 Nuhulo tarehe 4. Mwenyezi Mungu atujalie uweze kuisha salama kabisa. Sio tu kuisha salama, lakini iwe ni sehemu ya mafanikio kwetu sisi. Mungu atujalie vile ambavyo tunavyovitaka tuweze kufanikiwa, lakini atujalie afya njema tuweze kumaliza salama. Tumeshatimia siku zaidi ya 300 na point. Kwa hiyo kilichobaki ni kidogo sana.
Okay.
Mwenyezi Mungu atatujalia, nadhani tutafika salama.
Okay.
Sasa umesema Doto ulikutana naye wakati hayupo kwenye hizi issue za magari, kwa hiyo ndo ulimvuta.
Oh.
Kwa hiyo kwa maana hiyo alikuwa anaitwaga Doto. Jina la Dotto Magari lilianzaje anzaje?
Hii Dotto Magari ndo kaileta, lakini Doto alikuwa hayuko kwenye magari hivi hivi, yani atashinda tukijua cha magari, lakini Kinondoni sio namba la magari sana. Kwa alikuwa kwenye magari kama hivi. Kwa lakini tulivyotengeneza bondi sana, tukaja tukatengeneza kabisa Tambuu Motors, kwa tumekaa wote hapa kwa pamoja sasa.
Kwa jina la Dotto Magari.
Okay.
Ndio imekuja huko ndani kwa magari, maana ni Dotto Magari huyo. Kwa sasa wote kwa anataka kujua ni Doto nani bwana, anadili na magari yule mshikaji anaitwa Doto, kwa hiyo ikaita Dotto Magari.
So ile.